Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa Longa TV, tunakukaribisha sana kwa kipindi hichi uweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu yanayotoka kwenye huduma ya The Grace of God International Ministry ambayo iko Bunju mwisho sokoni pale nyuma ya kituo cha Petro Africa. Na siku ya leo tulikuwa na siku nzuri sana, siku ya ubatizo wa maji mengi, kwa sababu ni agizo la Bwana yetu Yesu Kristo ya watu kuweza kubatizwa kama alivyoagiza wanafunzi wake, na sisi tukiwa wanafunzi wake. Alisema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuko mahali hapa kuonyesha namna gani ambavyo Mungu anaweza kubadilisha watu kupitia ubatizo, na kwa nini tunafanya ubatizo, una maana gani katika ubatizo na matunda ya ubatizo ni nini. Ninaye kijana ambaye Mungu amemsaidia leo akabatizwa kupitia ubatizo wa maji mengi. Anaweza akaeleza hapo mwanzo alikuweje na baada ya ubatizo nini kimefanyika kwake. Karibu, tatambulisha jina lako na nini ambacho Mungu amekufanyia.
Kwa jina mimi naitwa Paulo. Kwanza niseme namshukuru sana Mungu. Maana jana natoka kazini, mama akanipigia simu, mchungaji kaniambia natakiwa kesho uje kwenye kubatizwa. Nilipofika asubuhi nikaenda ofisini kuambia Mungu alitenda maajabu, hawakukataa wakakubali, lakini ikatokea tena mgogoro ambayo nilikuwa nimeambiwa nimkabidhi ofisi, akawa amegoma. Lakini mimi nikasema kwa sababu kule wale wamenikubalia niende, haina shida. Kama atakataa basi, maana nishakubaliwa kule niende, haina shida. Ndo nikapata kibali cha kuja huku. Nashukuru sana kwa kubatizwa, nimejisikia vizuri. Kipindi ambapo nazamishwa kwenye maji, yani niliona Roho Mtakatifu.
Asante sana Paulo, Mungu akubariki sana. Ni tunaendelea na wengine na wengine mengi, kuna mambo ambayo Mungu anayafanya. Swala la kubatizwa sio swala la kuogelea, wala sio swala la kusema kwamba mtu anataka kuoga. Swala la ubatizo ni swala la kuzamishwa. Ndio maana ubatizo unazamishwa, unakufa pamoja na Yesu, lakini pia unafufuka pamoja na. Tumekuwa tumemhoji Paulo, lakini pia kuna mwingine anaweza akatambulisha jina lake na akajieleza nini ambacho kimetokea siku ya leo kupitia ubatizo wa maji mengi. Karibu, jina lako na nini Mungu amefanya kwako.
Kwa majina naitwa Daniel. Kwa kuwa nimeshukuru Mungu batizwa, nimejisikia vizuri sana. Sasa hivi najisikia furaha kweli. Mwanzo ilikuwa sijisikii furaha, bali nadumbukizwa kwenye maji najisikia vizuri sana. Na nimemshukuru Mungu kwa ubatizo wa leo.
Unawashauri nini wale wasiobatizwa kwa ubatizo wa maji mengi? Nini maoni kwako?
Maone waje tu wabatizwe. Mtu akisikia kama kuna siku ya kubatizwa waje wabatizwe.
Asante sana. Mwingine anaweza akafuatia. Ubarikiwe sana Danieli. Karibu, jina lako na ueleze nini ambacho Mungu amefanya kupitia ubatizo wa maji mengi siku ya leo.
Langu jina naitwa Emmanuel Joseph, na namshukuru sana Mungu ameniwezesha, nimefika kwenye maji mengi, nimebatizwa, nimeona ufalme wa mbingu ukishuka na nimeweza hata kuongea, kunena kwa lugha, kusali. Zamani hapo nilikuwa siwezi. Namshukuru sana Mungu. Kwa wale ambao hawajabatizwa, ikifika siku ya ubatizo waweze kufika mahali pa Mungu ili waweze kupata.
Wetu ambao wamebatizwa kwa maji mengi leo ikiwa ni tarehe 6 Novemba 2021, ni ubatizo ambao Mungu amewafanya kwa watu, na ninayo binti ambaye siku ya leo Mungu ameweza kumfungua kupitia ubatizo wa maji mengi. Karibu, jitambulishe jina lako na nini Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emma Kasigi. Nimefunguliwa kupitia ubatizo huu leo.
Umefunguliwa na nini? Kitu gani kilichokuwa kimekufunga mpaka ukafunguliwa?
Walikuwa wamenichanja chale. Wamenichanja chale.
Ulikuwa umechanjwa chale. Anasema kwamba alikuwa anachanjwa chale, it means kwamba chale alikuwa na vifungo vya giza. Kwa hiyo baada ya kubatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, kuzamishwa na kuibuliwa, akawa kiumbe ya Mungu kupitia ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi sio kutoa nuksi, bali ubatizo wa maji mengi Ni kuzamishwa katika Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Ndio maana neno halisi la baptizi. Baptizi ni kuzamishwa na kuibuliwa katika Kristo Yesu. Yuko binti ambao Mungu amemtembelea siku ya leo, amepata neema kupata ubatizo wa maji mengi. Atajitambulisha jina lake na ni nini Mungu amekifanya kupitia ubatizo huu wa siku ya leo tarehe 6 Novemba 2021, alichokifanya kwenye ubatizo wa maji mengi. Karibu, jina lako na nini Mungu alichokitenda.
Jina naitwa Angelina.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini afu ukafunguliwa leo? Mungu amefanya nini kupitia ubatizo wa maji mengi?
Nilikuwa nasumbuliwa, nilikuwa na mapepo yalikuwa yananisumbua.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wengi wana mapepo, wana mizimu, wana majini na wasumbua.
Nimezaliwa na Kristo siku ya leo na nimefunguliwa, najisikia vizuri, najisikia niko huru na nimepona.
Asante sana Stella. Kuna kina mama wenzako wanakuangalia wakafikiri kwamba hichi kitu, je, kwamba wanapoumwa wafanye nini? Nini kitakachowafanya waweze kuwa huru kama wewe ulivyo? Kilichotokea kwako siku ya leo, wafanyeje sasa ili waweze kubatizwa, lakini pia ili waweze kufunguliwa na vifungo mbalimbali?
Mimi nadhani waache kila kitu, yani waache kila kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia, ila wakimbilie msaada wa Mungu, wataweza kupata suluhisho la matatizo yao.
Asante sana. Barikiwe sana wapenzi wetu watazamaji wa Longa TV. Hii ni huduma ya The Grace of God International Ministry, iko hapa Dar es Salaam, Bunju Mwisho sokoni, nyuma ya kituo cha Petro.
Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo leo ameyafanya kwenye maisha yetu tukiwa bichi na waumini tumekuja kubatizwa. Kwa kweli imekuwa ni baraka kwa kila mmoja. Tumeona Mungu akiwafungua hawa watu mbalimbali, wanawake kwa wanaume. Tumeona Mungu amekiwatendea matendo makuu, wakijazwa Roho Mtakatifu, wakifunguliwa vifungo mbalimbali na wengine wakiponywa moja kwa moja. Hakika Mungu ni mwaminifu. Ni kweli tumekuja kutimiza ubatizo wa maji mengi na tunaamini kwenye ubatizo wa maji mengi. Na tunajua kwamba Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi kwa kuwabatiza. Na kwa kweli leo tumetimiza na wamebatizwa, na tunajua kwamba wataenda kumzalia matunda Bwana Yesu. Kusudi la kubatiza ni kumzalia Bwana Yesu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi walio wengi wanakuwa tu wanatimiza. Sasa hivi tumeona hawa watu wamewiva, na watakapotoka hapa watakuwa ni moto kweli kweli kwa kuwasha kwa ajili ya Injili. Na hawa tumewaandaa kwa ajili ya nini? Kwa habari njema za Injili, wakawashuhudie watu mambo ya ufalme wa mbinguni. Ninaitwa Pastor Sarafina Shirima, niko Bunju B sokoni, ndipo tunapofanya huduma Bunju B sokoni hapa Petro Africa. Nyuma ya Petro Africa kuna uwanja wa Tiger, karibu na uwanja wa Tiger ndo tunapatikana hapo, ndo huduma ilipo. Tunafanya huduma maombi na maombezi pia. Na ibada zetu tunazifanya Jumapili kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7. Kwa hiyo wewe wote unayoniangalia, tunakukaribisha sana kwenye hizi ibada za ukombozi za matendo makuu ya Mungu. Kama unasumbuliwa na vifungo mbalimbali, magonjwa, umefungwa na uchawi, nguvu za giza, tunakukaribisha. Njoo Mungu akufungue. Huku utapata suluhisho. Watu wana huduma zote tano watakuhudumia. Huduma ya kitume, ya kinabii, ya uinjilisti, ya uchungaji iko mahali hapa, ya ualimu utafundishwa. Unapookoka utafundishwa wokovu maana yake nini. Tunakukaribisha sana sana, karibu sana. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.